Ikiwa bado tupo kwenye wiki ya jumuiya ya wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia, viongozi wa wilaya hiyo wameazimisha wiki hii kwa kufanya kongamano maalum lenye lengo la kukumbushana majukumu yao. Mbali na yote, wamefanya matembezi ya hisani na kutoa matendo ya huruma magereza ya Kilindoni pamoja na hospitali ya wilaya, wodi ya watoto, wodi ya wanawake na wodi ya kina mama. Akizungumza na viongozi wa jumuiya hiyo, mwenyekiti wa wazazi wilaya Mafia Mwajuma Mkokola amesisitiza wazazi suala la malezi kwa watoto wao ili wajenge kizazi kilicho bora.
Wazazi tunajikita katika huku na kule kutafuta riziki ili mradi mikono iende wapi? Kinywani. Lakini tusisahau swala zima la kuwalea watoto wetu. Wako baadhi ya wazazi hapa leo hii akumbuke mtoto wake amemshika lini kumuogesha hata kumwangalia. Unaweza kukuta mtoto ana miaka 5, 6 na kushuka chini. Huyo sio mkubwa, bado ni mdogo, sawa sawa. Unamwacha anaoga mwenyewe, lakini inatokea hata siku 2, usimpitishe siku 3 umemshika, utagundua mwingine ameshafanywa ukatili, anaogopa kusimulia. Wewe ukiwa bize na majukumu yako unatafuta riziki, mtoto anaharibika. Ukija kustuka ubize umeisha, huyo mtoto ameshaharibikiwa. Ndugu zangu, ni wasihi sana, twendeni tukajikite na masuala mazima ya watoto wetu, tuwape malezi.
Mbali na hayo, katibu wa Chama cha Mapinduzi Mafia Mwanaisha Ame amewataka makatibu wote waliopatiwa pikipiki kufuata sheria barabarani pamoja na kuwa na utu kwa wanachama wenzao.
Suala la vyombo vya usafiri, sisi Chama cha Mapinduzi tunazo pikipiki. Uongo kweli? Makatibu wa wazazi wa kata, pikipiki ile ni mali ya chama, sio mali yako. Mimi ndo mdhibiti wa mali zile. Nimekuja hapa nimekuta hamna plate number. Mmeshapewa bado? Nimekuja nazo na nikahakikisha wote mnafungiwa plate number. Lakini muhakikishe kila katibu anakata bima, kila katibu ana leseni, kila katibu anatumia sheria. Sio kwa kuwa sisi tumeleta vyombo vile vya chama iwe wewe ndo sababu ya kuvunja sheria. Mheshimiwa, naomba baada ya muda tutakaopeana hapa nitakuarifu. Utakaikuta inakwenda kinyume cha utaratibu, nihifadhie. Nihifadhie, ile ni mali ya chama, sio mali ya mtu.
Mkuu wa wilaya Mafia Aziza Mangosongo naye amepata nafasi katika kongamano hilo na kuwataka wanajumuiya ya wazazi kuhakikisha wanakilinda na kukipambania Chama cha Mapinduzi hasa katika mwaka huu wa uchaguzi 2025.
Ni muda sasa hivi wa kukaa kufia chama, ni muda wa kukaa kukitetea chama, ndio muda huu. Uko sawa? Muda huu wa kwenda sasa hivi kutafuta kuongeza wanachama, muda huu. Muda huu ni kwenda kuwashawishi watu, kwa sababu kutakuwa na awamu nyingine inayofuata ya uandikishaji. Ni muda wa kwenda kuwashawishi wasiojiandikisha hapo nyuma wafanye nini? Wajiandikishe ili tuongeze timu na familia ya Chama cha Mapinduzi, nguvu moja.
Akifunga kongamano hilo, mwenyekiti wa CCM Mafia Mohamed Albadawi naye ametoa nasaha zake.
Mafia tumeshuka sana kimaadili. Tumeshuka kimaadili kwa sababu wazazi wamesahau majukumu ya malezi kwa watoto wao. Tumeshuka kimaadili kwa sababu wazazi wamesahau majukumu ya malezi kwa watoto wao. Sasa nategemea kongamano hili pamoja na yote tunaweza tukajadili, tukapeana maelekezo ili tukishuka kule chini tuanze kutengeneza ukurasa mpya wa malezi kwa watoto wetu. Hali ya kimaadili katika wilaya ya Mafia ni mbaya sana.
Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.